DW Maoni.
Donald Trump ndiye mgombea rasmi wa urais wa Marekani wa chama cha Republican katika uchaguzi unaotarajiwa kufanyika mwezi Novemba mwaka huu. Senator JD Vance kutoka jimbo la Ohio ndiye mgombea mwenza wa Trump. Katika kipindi chetu leo tunajadili hali ya siasa za Marekani kuelekea uchaguzi wa Novemba, hususan kufuatia mkutano wa chama cha Republican uliofanyika baada ya Trump kushambuliwa kwa risasi. Mezani leo tunaye Mohamed Saleh, mchambuzi wa siasa za kimataifa akiwa huko mjini Paris, Ufaransa. Katika laini ya simu akiwa jijini Dar es Salaam, jiji kubwa la kibiashara la Tanzania, yuko Nasoro Kitunda, mchambuzi wa masuala ya siasa na uchumi. Na mjini Berlin, mji mkuu wa hapa Ujerumani, tumebahatika kuwa naye Abdallah Mzee, yeye ni mchambuzi wa siasa za kimataifa. Mwenyekiti hapa Bonn ni mimi Josephat Charo. Naam, tuanze moja kwa moja na Abdallah Mzee hapo Berlin. Mkutano wa chama cha Republican ambao umeshuhudia matukio na kauli za umoja ndani ya chama. Umoja wa chama hiki unaonekana umeimarika sana sasa hivi katika mkutano mkuu wa chama, hasa kufuatia shambulizi dhidi ya Trump. Unazungumziaje kwa ujumla wake umoja ambao umedhihirika katika mkutano huu?
Wakati kama huu, wakati ambao anateuliwa au ndio anachaguliwa atayegombania urais kwa upande wa chama chochote kile, umoja ndani ya chama unakuwa mkubwa sana. Kwa hivyo si ajabu kuona kwamba katika upande wa Republican umoja umezidi kuwa mkubwa, hasa kwa vile mgawanyiko wakati walipokuwa kila mmoja akigombania kuchaguliwa kwa yeye ndio atakuwa ndani ya mtetezi wa urais wa Marekani kwa upande wa Republican, walikuwa wamevurugana sana. Na majuzi mengine walikuwa wale wale waliokuwa wakimpinga bwana Trump kwa maneno makali sana, walikuwa wamekuja pale wameanza kumsifu. Utafikiri jambo hili halijapata kutokea wala hapajakuwa na ugomvi wowote ndani ya Republican. Zaidi bwana Vance ambaye yeye ndio sasa hivi amechaguliwa kuwa ndio atasimama pamoja na bwana Trump kama makamu wa rais, basi na yeye vile vile ni katika watu waliokuwa wanamtukana na kumporomoa vibaya sana bwana Trump kiasi mwaka mmoja uliopita au mwaka mmoja na nusu uliopita, mpaka bwana Trump alipoingilia na kutaka yeye achaguliwe kwa katika kiti cha Senate cha Ohio, ndio pale amebadilika. Sasa haya mambo yanatokea kila mara. Kitu kilichotokea, yani kila wakati wa uchaguzi unapokaribia, kitu kipya kilichotokea ni nusura ya kifo cha bwana Trump, kwamba kuna kijana ambaye inasemekana yeye mwenyewe alikuwa vile vile amejiandikisha kama mpiga kura wa Republican, na pia aliwahi vile vile kutoa pesa kwa upande wa Democrats kuchangia. Huyu alijaribu kumuua au ndo alitaka kumuua, hatuna ushahidi hasa wa kutosha. Mpaka sasa hivi watu wanahangaika kutafuta kujua kwamba kweli imepangwa haikupangwa, lakini mimi nahisi huyu kijana aliazimia kumuua bwana Trump. Bado hatujui sababu gani, lakini hiki kitendo hiki kimempandisha hadhi bwana Trump zaidi, na vile vile kimemfanya apunguze yale makali katika siasa zake. Ndio maana akatoa akazungumza juu ya habari ya kupatikana umoja, tuungane wa Marekani. Yote haya yamekuja, haya ni mabadiliko makubwa. Trump si wa mtu kusema lugha kama hii, lakini ndo kamefanya. Kwa hivyo inaonyesha kwamba hivi vitu hivi vimempandisha hadhi miongoni mwa wapiga kura wataokuja safari hii. Hiyo ndio sababu moja, hizo ndio sababu ambazo naziona mimi kwamba zinaelekea kumfanya huyu bwana awe na uwezo labda mwisho wake kushinda uchaguzi tena.
Haya, asante Abdallah Mzee. Nasoro Kitunda unamsikia hapo, anasema shambulizi hili ambalo lilifanywa dhidi ya Trump limemuimarisha na kumpa umaarufu. Unaona hivyo na wewe pia?
Nafikiri unaweza ukasema hivyo kwa sababu siasa nyingi za ulimwengu sasa hivi zimekuwa zikigubikwa na vitu kama hivyo ambavyo vinaleta hamasa kubwa au zinaweza zikabadili taswira ya mwelekeo wa kampeni na uchaguzi kwa ujumla wake. Kwa hiyo tukio lile la Trump kushambuliwa limemwongezea mwelekeo mzuri hasa ukitizama katika siasa hizo. Na mara baada ya kushambuliwa umeona Trump anazungumza lugha sasa hiyo ambayo inazungumzwa ya kwamba Wamarekani tuungane, lakini tupambane. Anaonyesha kwamba kwa sababu tukio lile lina tafsiri mbili, unaweza ukasema. Tafsiri ya kwanza ni kwamba Trump kujionyesha kwamba yeye ni mkomavu, imempa ukomavu au imeonyesha taswira kwa wapiga kura kwamba Trump ni mkomavu na yuko imara dhidi ya Biden, ambayo imekuwa ikizungumzwa hivyo hasa katika swala la umri katika siasa hizi ambazo mimi naita siasa ambazo si za kujadili masuala, zinajadili zaidi haiba za watu, ambao huwezi ukakataa ukweli huo kwamba ndicho kinachoonekana katika tukio lile. Limeonyesha kwamba Trump yuko imara dhidi ya Biden, lakini linaonyesha pia kwamba limemfanya Trump kuonewa huruma na wapiga kura. Ni mtu ambaye ameonekana kwamba ni mtu kama hana hatia, anashambuliwa, mambo yote ambayo bado anashambuliwa na bado anaonekana kupambana katika kutumikia nchi yake. Na la tatu sasa nikalisema ni kwamba inaonyesha imempa Trump uhalali kwa wapiga kura kama mtu ambaye ajali maslahi yake binafsi. Na anaona zaidi kwamba mbali na kushambuliwa na utajiri aliokuwa nao, bado anapigania siasa hizo za kuwajali, ingawa inaweza ikawa sio kweli, ndio kama tunavyosema ni siasa tu hizi, lakini tafsiri ya macho ya kawaida ndio unaweza kuona hivyo, ingawa kama unasema ni siasa, inaweza ikawa ndani huko ni zaidi ya hivyo, kwa sababu mambo haya kama tunavyosema siasa hizi namna zinavyokwenda zinakuwa zinatumia zaidi uongo na vijembe na ubazazi ili kuweza kufanya mgombea aweze kupiga kura. Kwa mimi naweza nikaungana na mjumbe hapo aliyosema kwamba imebadili mwelekeo wa siasa na kampeni za uchaguzi katika Marekani, kwa sababu hiyo imeonyesha hayo mambo matatu makuu ambayo nimejaribu kuyaonyesha kwamba yameweza kubadili mwelekeo na taswira huenda kwa wapiga kura juu ya shambulio hilo, ambalo nafikiri tunaweza tukajadili zaidi mambo gani mengine muhimu ambayo yanaweza yakabadili taswira na siasa Marekani, kwa sababu yako mambo hayo kama masuala ya uchumi ambayo nafikiri ni maeneo mapana ambayo yanazungumzwa kwa upana wake, lakini maeneo ya uhamiaji, wahamiaji ambao wanaingia katika nchi ya Marekani, sera za uhamiaji zikoje, pia zinaweza zikaamua uchaguzi huu. Lakini pia hata masuala ya utoaji mimba na sheria za upingaji wa mimba nalo linaweza likaamua. Lakini hapa hivi punde au hivi karibuni ndio tumeongezewa jambo hilo jingine la hili shambulio ambalo pia limebadili kama nilivyosema taswira na mwelekeo wa kampeni ya siasa za uchaguzi wa Marekani.
Haya, asante sana Nasoro. Mohamed Saleh hapo Paris. Kwa ujumla wake ukikiangalia chama cha Republican sio kwamba ni chama ambacho kilikuwa na umoja hivyo ndani na kwamba pia kulikuwa na demokrasia ambayo tungesema ni halisi ndani. Kuna masuala ya kumuona Trump kwamba ndiye mgombea mwenye nguvu zaidi kuliko mtu yeyote pengine ndani ya chama. Alipingwa sana na Nikki Haley, lakini baadaye Trump alipata ushindi. Shambulizi hili kwa mtazamo wako unaliona kama fursa nzuri ya kihistoria kwa chama cha Republican kuweza kuchagua demokrasia halisi ya ndani badala ya mambo ya kufurahishana ama kuamua tu kuendelea na mipasuko yao ya ndani?
Hili tukio la juzi limefanya Trump kupata nguvu kwa sababu anaonekana kama vile ni muhanga, na jambo hili sio Marekani tu wala sio mara ya kwanza kutokezea, kwa sababu ukiangalia hata Myanmar au sehemu nyingine nyingi tu ambapo yule mgombea au wa kile chama ambacho kilikuwa kinapigania katika uchaguzi alipokuwa amedhulumiwa, kile chama chake kinakuwa kinapata nguvu zaidi, na tumeona kila pahala kinaishia kushinda. Kwa hivyo hili tukio la juzi limezidi kumpa nguvu Trump, na pia kwa vile hali ya mgombea wake au mshindani wake Bwana Biden kuwa ni dhaifu na kwamba watu wake wanamtaka atoke, kumezidi kufanya kwamba yuko katika hali nzuri sana ya kuweza kushinda uchaguzi huu.
Haya, asante. Tusonge mbele sasa, tuangalie ile hofu ambayo ipo sasa hivi barani Ulaya, na hasa hasa kuhusu huyo Trump mwenyewe na mgombea mwenza JD Vance. Abdallah Mzee, wasiwasi wa Ulaya kumhusu huyu JD Vance, amekuwa katika bunge la Marekani kwa kipindi cha chini ya miaka miwili.
Mgombea mwenza huyu mwenye umri wa miaka 39, seneta wa jimbo la Ohio, aliwahi kuwa mkosoaji mkubwa wa rais wa zamani Donald Trump, lakini sasa ni mshirika wake mtiifu sana. Huyu anasimamia nini na kwa nini Trump unaona kwamba alimchagua yeye badala ya wanasiasa wengine wa chama cha Republican?
Katika ninavyofikiria mimi au katika ule uchunguzi unaofanya, jambo la mwanzo ambalo limemfanya huyu achaguliwe kwamba mgombea mwenza ni kwamba yeye anatoka katika jimbo la Ohio. Haya ni katika yale majimbo ambayo ndio anahesabika kwamba yanaweza yakatumika kusaidia ushindi wa mshindanaji yoyote yule, ama Trump au yoyote yule, akiwa Biden au mwingine. Kwa hivyo moja katika majimbo na hayo, katika jimbo hilo karibu anapokaa yeye ni upande wa pili kuna Michigan, nayo pia vile vile ni katika majimbo ambayo yana kura zimegawika, ni kwamba inaweza kuwa ama bwana Biden au ataikuja baada ya bwana Biden au Trump akashinda. Kwa hivyo kwanza akachaguliwa hivi. Jambo jingine kwamba huyu kijana kwamba yeye anaweza akachukua bendera, hasa kwa hivi sasa ameonyesha kwamba ana msimamo ule ule aliokuwa nao bwana Trump. Kwa hivyo endapo Trump ataondoka, atamwacha mtu ambaye atachukua bendera yake na uongozi kama ule aliokuwa nao yeye. Si lazim akaja akachukua yeye, kwa sababu akishaondoka bwana Trump, baada ya hapo anaweza kuja kiongozi mwingine yoyote yule akaendelea na uongozi huu. Tatu, msimamo wake kuhusu Ukraine, namna anavyoongea kuhusu Ukraine, mimi mwenyewe nimeshtuka. Maanake anasema kwamba haikutuhusu kitu sisi, waache wasimamia wao wenyewe, waache wasimamie usalama wao wenyewe. Inavyoonyesha yeye kwamba hataki kusaidia Ukraine kwa namna yoyote ile, maana ana msimamo mkali zaidi kuliko msimamo wa bwana Trump. Kwamba mambo haya matatu yanamfanya kwamba yeye apendekezwe zaidi. Zaidi vile vile ni kwamba alikuwa kweli alikuwa Marine, ni mmoja katika mwanajeshi, na hizi ni katika heshima za Kimarekani na ndoto zao. Ukiwa mwanajeshi unakuwa kiongozi bora. Kwa hivyo vile vile ni vitu hivi vinampa nguvu huyu bwana ambaye ikafanya achaguliwe. Mimi sikufikiria kama atachaguliwa yeye. Mimi nikifikiria atachaguliwa Nikki Haley, yule mpinzani wake mkubwa dasturi katika uchaguzi wa Kimarekani, yule anakupinga sana, yule unamchagua wewe awe ndo mwenza, kwa sababu yule ana wafuasi wake wengine ambao wale wanaweza vile vile wakaja wakakupa kura wewe. Lakini inavyoonyesha kwamba wa Republican wote wanamfuata Trump. Kwa hivyo yeye hajali hiyo, na hii ndio hatari iliyopo, kwamba huyu anahisi kwamba yeye anaweza kumchagua mtu yoyote, kamweka katika cheo chochote kile, akachaguliwa, anaweza kusema chochote kile na wafuasi wake wakamfuata. Kwa hivyo siasa yoyote inakuja siku za mbele inakuwa kwa Marekani na vile vile kwa nchi za Ulaya itakuwa ni jambo ambalo halifahamiki tutafika wapi. Ndio maana viongozi wa Ulaya wameingia woga sana, ndio maana wanajipanga sasa hivi wanakutana huko Uingereza wa kujipanga vipi hasa kuhusu usalama wa Ulaya, kuhusu na Ukraine na sehemu nyingine. Watakuja viongozi wawili hawa ambao msimamo wao kwanza haupendekezi NATO, haupendekezi kuweko kwa taasisi ya soko la Europe, haupendekezi vile vile usalama wa Ukraine. Kwa wao ni bora Ukraine ikajisimamia wenyewe, ikavamiwa na Urusi na mambo yakamalizika. Shida ya Ulaya, watu wa Ulaya wanaona hivi, ikishakamata Ukraine hakuna sehemu nchi nyingine zitazobakia, zote zile za ghuba ya juu ya kaskazini zitakwenda Estonia, Lithuania na Latvia zitakwenda, maanake watakuwa wako tabuni kule, wanakaa Warusi wengi, mbali na Poland iliyoko kaskazini na nyingine hizi Bulgaria, Romania, zote zitakuwa zipo mpaka Czechoslovakia, na hiyo Slovakia yenyewe itakuwa vile vile kwa tabuni, na Hungary itakuwa vile vile tabuni. Kwa hivyo bila shaka nchi za Ulaya zina shida kubwa, uoga. Sasa sio shida, uoga, wanaogopa msimamo huyu bwana na hasa mwenza wake hautosaidia kuleta usalama au imani yoyote katika nchi za Ulaya. Hii itakuwa hivi kama ndo kusalimu amri kwa Marekani, kwa sababu itakuwa anajitoa moja kwa moja. Kwa Marekani labda itakuwa anashughulikia mzozo baina ya China na Taiwan na sehemu zile, kwa ambapo wanahisi kule wao ndo kuna ushindani mkubwa, kwa sababu pale ndo hasa Taiwan ikikamatwa na Uchina, kwa hivyo chips zote za dunia nzima zitakuwa zinaongozwa zinakamatwa na Wachina. Haya ndio mambo ambayo huku kwetu yanaogopa na wanao haki kuogopa. Kwa hivyo watafanya kila njia huyu bwana asishinde, lakini kwa wenyewe Marekani wanataka, ndio hatuna njia. Ndio hivyo tunasema kwamba Wamarekani wanapiga kura, sisi huku tunasumbuka.
Haya, asante sana Mohamed Saleh. Hofu hii ya Ulaya ina msingi kwa kuzingatia kauli ambazo zimekuwa zikitolewa na Trump mwenyewe wakati wa enzi zake alipokuwa rais na kauli za huyu mgombea wake mwenza huyu. Unaona kwamba Trump anaweza kuiacha mkono Ukraine katika vita vyake dhidi ya Urusi na pengine kuendeleza ule mchakato wa kutaka kuiondoa Marekani kutoka kwa jumuiya ya kujihamia NATO?
Bila shaka, kwa sababu hilo si jambo jipya na hajaanza leo kulisema. Amekuwa analisema kwa muda mrefu kwamba Marekani haina haja ya kuendelea kutumia rasilimali yake kuihami Ukraine, wa Ukraine wajihami wenyewe. Amekuwa pia akisema kwamba hata kama hawatoki kwenye NATO, lakini haoni sababu kwa nini wao ndio wabebe mzigo wa kuisimamia ili shirika la ulinzi ambalo wamelianzisha wao wenyewe. Kwa hivyo nchi za Ulaya zinahisi kwamba zitakuja kukumbana na hali ngumu huko mbele ya safari kuhusiana na usalama wao, pamoja na kwamba kutakuwa ama itabidi wajizatiti zaidi upande wa kifedha ili kuweza kulisimamia ili shirikisho lao liweze kujikimu na kumudu yale matakwa yake, au bila hivyo watajikuta katika hatari. Na pia tukumbuke kwamba hapa Ufaransa sasa hivi kuna chama ambacho kina mwelekeo kama huo wa bwana Trump, chama cha Rassemblement National ambacho kimepata wingi wa kura katika bunge kwa upande wa Ufaransa, katika bunge la Ulaya, na hivi sasa wameanza kuonesha misimamo yao ambayo inakwenda sambamba na misimamo hiyo ya bwana Trump. Kwa mfano, juzi Jordan Bardella ambaye ndiye alikuwa akigombania nafasi ya ni rais wa chama cha Rassemblement National amepiga kura katika bunge la Ulaya kupinga Ulaya kuisimamia au kuihami Ukraine. Kwa hivyo sio Trump tu kwamba yuko peke yake, na hapa huku Ulaya kuna baadhi ya watu ambao wana siasa ambazo zinakwenda sambamba na siasa za kwake.
Mm-hmm. Haya, asante, na nitakuja kwako Nasoro Kitunda, lakini kwanza wacha nirudi kwa Abdallah Mzee. Mohamed Saleh hapo anazungumzia kuhusu kuimarika kwa vyama vya mrengo wa kulia barani Ulaya, vyama ambavyo sera zake zinakuwa zinafanana fanana na kukaribia karibia na misimamo ile ya Donald Trump. Unadhani kuelekea uchaguzi wa Marekani na wimbi jinsi lilivyo hivi sasa Marekani na Ulaya, unaona nini kuhusiana na vyama hivi vya mrengo wa kulia? Iwapo Donald Trump atashinda, Ulaya itagawika zaidi au vyama hivi vitaendelea kuimarika zaidi, vyama vya kizalendo hasa?
Hivi vyama vitapata mdomo mkubwa zaidi wa kusema watakavyo. Zaidi ya hapo sidhani kwamba itafika, kwa sababu tunaona huko Ufaransa baada ya matokeo ya uchaguzi ya kusimamia shirika la Euro la EU, uchaguzi mwingine uliofuata umeonyesha kwamba watu wameona hiki kivumbi kuachilia watu kama hawa kuongoza nchi yetu au kuwa katika uongozi wa aina yoyote ile si jambo la maana. Kwa hivyo unahisi kwamba hiki chama sasa hiki kimetokea watatu badala kuwa wa kwanza. Kwa hivyo msimamo wa Ulaya na nchi za Ulaya na hasa vyama hivi ni msimamo wa kama vibaraka, kwamba maadamu bwana Trump atashinda, kwa hivyo watainua midomo kupinga Ukraine, lakini hawazungumzi chochote kuhusu usalama wa Ulaya. Wao wanahisi kwamba Ukraine ikishatekwa na Warusi, kwa hivyo nchi za Ulaya zitakuwa salama. Na yote sio nchi za Ulaya, lakini bei ya mafuta ndio inaohangaisha na bei ya gesi ndio vitu vinavyohangaisha hivi. Lakini mimi sifikiri kwamba Warusi watasimama hapo tu, kwa sababu washaona kwamba wakitilia nguvu, wakibana bila kiasi, wakibania bila kiasi, kwa hivyo mwishowe, na wana nguvu wengi, wana silaha nyingi, mwishowe watafikia yale wanaoyataka. Na hii ndo hapa ndo tulipo, si nchi ambayo inaweza kuaminika, hasa huyu bwana Putin. Nchi hii ilikuwa inaaminika walipokuwa wakomunisti wenyewe wanatawala nchi, kina Brezhnev, Wale ndio wakiaminika kwa sababu msimamo wao walikuwa msimamo wa kikomunisti, wamezitawala zile nchi zote, hakuna mtu anaweza kuingilia. Kwa hivyo maingilio yote baina yao na nchi za Ulaya na Kimarekani yalikuwa yamejengeka juu ya msingi wa kweli kufahamiana au mara nyingine kutofahamiana. Bwana Putin hatujui nini msimamo wake. Msimamo wake ni vitisho kusema kwamba nchi yetu na nchi yao imekatwa katwa, sio watu walioikata ile, lakini wameikata wenyewe. Lakini ndio hivyo vitu vile ambavyo vinawafanya waingie uoga sasa hivi. Sasa hizi nchi zetu huku, hasa hapa Ujerumani, hapa kwenda ndio hichi chama cha huyu bibi huyu nani Wagenknecht na pamoja na AfD, hawa ni watu ambao wao wanasimamia usalama wao, wanataka usalama wa Ujerumani zaidi kuliko kusimamia usalama wa nchi nzima, wa Ulaya nzima. Ndio mimi hapo ndio wanatutia woga, kwa sababu lazima uwe na woga na watu wenye msimamo kama huu, kwa sababu hujui baadaye watabadilika vipi. Hiyo ndio maana yake.
Mm-hmm.
Asante bwana.
Haya, asante. Nasoro, tugeukie sasa masuala ya sera za uchumi. Tunafahamu na inafahamika kwamba Trump anapenda kuiweka Marekani kwanza na hapendelei sana kusema kwamba uchumi uwe kwanza, lakini anapenda Marekani iwe kwanza, halafu sehemu nyingine za ulimwengu zifuate. Sera hii ambayo inaonekana kwa mbali iko njiani inarudi iwapo atashinda uchaguzi wa Novemba, unaona itakuwa na athari gani katika mfumo wa uchumi wa dunia ambao pia umekuwa ukipata shida sana chini ya utawala wa rais wa sasa wa Marekani Joe Biden?
Athari zitakuwepo, na hili liko wazi kwa Bwana Trump pamoja na mgombea wake mwenza JD Vance wamezungumza bayana kabisa kwamba wanaona kuna tatizo la uchumi katika nchi ya Marekani, ajira, tatizo la ajira limekuwa kubwa, na wao wanaamini kwamba ujio wa wageni katika taifa hilo ndio limepokonya wazao wa ajira katika au wa Marekani kupokonywa ajira katika taifa lao. Kwa hiyo sera yao iko wazi kwamba Marekani kwanza, au wanahubiri hayo masoko ya kizalendo. Na hii tuliona hata katika awamu ya kwanza, temu ya kwanza miaka 4 ya Trump aliongoza, alikuwa anahubiri zaidi masoko ya kizalendo, kufunga milango, kuhakikisha kwamba Marekani inakuza bidhaa zake na kuzalisha bidhaa zake na kuzitumia katika taifa lake na kuondoa bidhaa ambazo zimejaa. Na wanataja kabisa, wanasema bidhaa za China zimejaa katika nchi ya Marekani, ambazo pia zimeharibu uchumi wa nchi hiyo, na naona wanasema kwamba wanachokipata hapa wanaenda kuwekeza katika nchi zao. Kwa wao wanabidi masoko ya kizalendo. Kwa hiyo athari ni zitatokea kwa sababu wakubwa hawa wamejitanabaisha kama wanahubiri masuala ya utandawazi, na kila nchi inashirikiana. Kama hao Marekani ambao unazungumza sasa hivi, ipo mifumo kama mifumo ya AGOA ambayo Marekani anafanya biashara na mataifa ya Afrika kwa mfano, na lakini ukitizama uwiano wa biashara hizi, mnufaika mkubwa ni Marekani. Kwa sababu nini Afrika tunapeleka Marekani ni kitu ambacho ni kidogo kulinganisha na Marekani anachopeleka katika bara la Afrika. Sasa kama ataamua kufunga milango, maana yake itaathiri moja kwa moja uchumi wa kilimwengu, lakini hata mimi nafikiri hata uchumi wa Marekani yenyewe, kwa sababu Marekani hawa si kisiwa, uchumi wao unategemea zaidi pia biashara za nje ambazo Marekani imekuwa ikifanya siku zote, na biashara hizo zimekuwa katika unyonyaji mkubwa katika biashara hizo za nje, na kutanuka zaidi kimasoko katika biashara hizo za nje. Kwa kama atajifungia milango, na kama wanavyosema wenyewe Donald Trump na mgombea wake mwenza JD kwamba Marekani kwanza na masoko ya kizalendo kwanza, maana yake itaathiri hasa katika mfumo mzima huo wa biashara katika ulimwengu, lakini pia biashara katika hata nchi za Kiafrika. Na hii hata wakati fulani Xi Jinping aliweza kuhoji kipindi cha Trump kwamba inakuwaje kama nyinyi mnajiita mababa ya demokrasia na wahubiri wakubwa wa utandawazi. Ulikuwa mkutano wa Davos ule, mkutano wa uchumi. Xi Jinping alihoji kwamba inakuwaje leo mnafunga milango na hamtaki biashara zetu zije kwao. Sasa kama anafanya hivyo, awe tayari pia kukubali Marekani isipeleke biashara katika nchi nyingine, katika mifumo mbalimbali inayohitaji kama mifumo ya AGOA ambayo inatumia Marekani katika kupata fedha, kupata faida kubwa katika nchi nyingine kama Afrika, ambayo sisi hatupeleki chochote kule, ila wao wananufaika pakubwa sana na nchi zetu. Kwa hiyo inaweza hiyo ikaathiri namna moja ama nyingine. Lakini kama anavyosema pia Marekani haitoweza kutoa ruzuku na mikopo katika nchi nyingi hizi za bara Afrika. Manake pia Afrika tunapaswa kujitathmini na tufunge mikanda, tufikiri zaidi pia na sisi namna gani tutaibua masoko yetu ya kizalendo anapoingia Trump. Manake Marekani si mjomba wetu, lazima tukubali hilo. Kwa maana kama Trump ataziba mirija, nchi nyingi za Afrika ambazo zinapenda sana kukopa na kuomba mikopo katika nchi hizo, manake itaathirika kwa namna moja ama nyingine. Lakini nachoona kikubwa zaidi hapa, kunaweza kutokea mgogoro mkubwa hasa wa namna bidhaa zinavyozalishwa na zinavyosambazwa katika ulimwengu, itaathiri zaidi, kwa sababu Marekani ni mmoja ya nchi ambazo zinatumia fursa hizo za utandawazi katika ulimwengu ambao umeundwa na mfumo wa kibepari wa kiuchumi wa kidunia ambao ananufaika kwa namna hiyo. Lakini kama ataamua kufunga milango, na ndio sera kubwa ya Republican hasa chini ya Donald Trump na JD, nafikiri italeta mtazuko mkubwa hasa katika uchumi wa kidunia, na hii inatupa funzo hasa katika bara Afrika, tunapaswa kujitathmini namna ya kuendesha chumi zetu katika ulimwengu.
Kwa kuangalia jinsi upepo unavovuma kuelekea uchaguzi wa Marekani na Trump kuelekea kuonekana kuwa mtu ambaye ana nguvu zaidi kuliko Joe Biden na huenda pengine akashinda uchaguzi huo, Afrika itegemee nini? Marudio ya muhula wa kwanza wa Trump ama kutakuwa na jipya katika awamu yake hii ambayo itakuwa ni ya pili, lakini ungeweza kusema ni ya kwanza baada ya kushindwa na Biden, sasa anarudi tena?
Mimi nafikiri Afrika isitegemee chochote, au tunaweza tukasema Afrika itegemee matatizo makubwa zaidi, kwa sababu nchi ya Marekani haiongozi tuna haiba ya mtu mmoja, ingawa tunasema hapa kwamba ataingia na sera zake, lakini ukitizama taifa la Marekani ni taifa ambalo la kibepari na limejitanabaisha hivyo miaka na miaka, na lengo kubwa ni kuweza kunyonya nchi ndogo hizi na kuziparaganisha na kuweza kujifanya kuwa kubwa zaidi, kwa sababu ukisikiliza hoja za kina JD na kina Trump wanasema kwamba Marekani iwe kubwa tena maradufu. Maanake Marekani iwe kubwa na Marekani kwanza, maanake lazima watafute namna ya kuifanya Marekani iwe kubwa zaidi, na mitiririko yake ni hiyo hiyo tu kwamba lazima wanyonye, lazima watafute namna ya kufuja mali za nchi nyingine ili waweze kujinufaisha. Kwa hiyo mimi ninachokiona hapa kwamba bara la Afrika linapaswa kujitathmini katika namna moja au nyingine, na katika eneo hasa hilo la mikopo, kwa sababu kama nilivyosema, Marekani ataweza kufunga milango yake chini ya Donald Trump, ambayo hii itaathiri moja kwa moja nchi za Kiafrika ambazo zinategemea zaidi mikopo hasa katika taifa hilo. Kwa hiyo tunapaswa kuweza kufunga mikanda, kuhubiri pia, kutafuta namna gani tunaweza tukafunga mikanda na tukaja na mifumo ambayo ikatengeneza uzalishaji wetu wa ndani wa viwanda vyetu kuvikuza, ili tusiweze kuwa na utegemezi mkubwa hasa wa nchi hizi za kimagharibi na hasa Marekani ikiwemo, kwa sababu tishio kubwa la Trump ni hilo kwamba anahubiri hasa zaidi hayo masuala ya kizalendo ambayo kama moja nyingine atafunga milango yake, na hata hizi bidhaa zetu ndogo ambazo zinafika huko Marekani zinaweza zisifike, au kama zitafika basi zitafika katika kodi kubwa sana. Kwa hiyo mimi nachoona kikubwa hasa katika nchi za Afrika, kama Trump ataingia katika madaraka, ni muhimu katika kujitathmini namna gani tunaweza tukafikiri zaidi uchumi wetu wa ndani, masoko yetu ya ndani kama bara la Afrika, tuweze kuzalisha katika mahitaji yetu na namna gani ya kuweza kukuza biashara zetu. Na hii alishawahi kusema baba wa taifa kwamba tunapaswa Afrika kuwa wamoja, na umoja wetu hautatufanya tuwe matajiri, lakini umoja wetu utatufanya tuwe na nguvu ya kuweza kupambana na nchi nyingine katika masuala haya ya masoko ya ulimwengu na kidunia. Kwa sababu wote tunajua kwamba ingawa tuna shirika hili la kibiashara ambalo linapima uzania WTO, lakini ukitizama mizania hiyo ya biashara haiko wazi na mizania hiyo ya biashara haiko sawa. Kwa hiyo tuna haja ya kufunga mikanda na kutathmini zaidi masoko yetu ya ndani ili kuweza kupambana na huo ujio wa Trump ambao nafikiri utakuwa na madhara makubwa hasa katika masoko yetu na mienendo ya biashara zetu na bidhaa tunazozalisha.
Abdallah Salim Mzee hapo Berlin, hofu kwa viwanda vya Ujerumani, sekta ya viwanda ya Ujerumani chini ya utawala wa Trump iwapo atashinda uchaguzi wa Novemba, unaweza kuieleza vipi?
Mimi nafikiri hofu ya viwanda vya Ujerumani viko dhidi ya Uchina, kwa sababu China ndo wanatoa bidhaa ambazo sasa hivi ni imara kama zile zinazotoka Ujerumani, zaidi ya labda ya magari yanayotoka hapa. Kwa hivyo ikuwa mshindani mkubwa wa kibiashara Kutoka nchi ya Ulaya, basi itakuwa nchi ya China. Hiyo ndio yenye nguvu ya kuweza kushindana na Ujerumani, kwa sababu ina nguvu zaidi kuliko Ujerumani na pia vile vile ina uwezo wa kushindana na Marekani. Kwa hivyo mimi sihisi hivyo, mimi nahisi uko uoga wa kisiasa kumwogopa bwana Trump, kwa vile mambo mengi waliokubaliana baina ya nchi za Ulaya na katika NATO na Marekani, Ujerumani haijatimiza. Ilikuwa ichangie zaidi ya 2% ya upato lake katika kuchangia kwenye NATO. Ujerumani ilikuwa mpaka juzi bado imefika 1.8%. Kwa hivyo kama kuna uoga, basi uoga utakuwa huo. Na mnahisi hivi siku mbili juzi wametangaza Ujerumani kwamba mwakani watapunguza msaada nusu ya msaada wa kivita au silaha za kivita kupeleka Ukraine. Hii inaonyesha dhahir kwamba wao wanamwogopa bwana Trump, na hakuna bado uwezekano wa watu wa kusema kwa hakika bwana Trump atashinda, lakini nchi hizi zimejitayarisha kwa woga wao kwamba Trump atashinda. Hiyo ndo shida. Hii ni kisaikolojia kwamba wao wanahisi bwana hapa bwana Biden hana bao, na kweli hana bao, hiyo tunajua sote. Lakini bwana Biden anaweza siku moja akabadilika akasema, bwana mimi kweli hali yangu si nzuri, siwezi kusema, watu wakanifahamu uzuri, ninapoongea mambo mengine siyamalizi. Kwa hivyo akaondoka akamwachilia mtu mwingine ambaye anaweza kushindana bwana Trump. Ikija hivyo basi wimbi hilo nyingine lilofuata baadaye litakuwa kubwa na ushindani Marekani utakuwa mkubwa. Kitu kimoja ambacho kina Trump wao wanasema kwamba wakati wao mambo ya ndani yalikuwa mazuri, si kweli. Biashara ilikuwa imeanguka. Wengi katika hao kwa vile waliwagombea wa China walihama, wakahamia Vietnam, wakahamia nchi nyingine za nje mpaka Korea, kwa sababu masharti yaliokuwa yamewekwa kweli ni kupinga kuingiza kwa bidhaa kutoka China. Mtu alioirudisha biashara Umarekani, aliorudisha uzalishaji zaidi Umarekani ni huyo Biden. Sema hivi sasa hali yake ya kimaisha, hali yake ya kisiasa haiziki kuwa yeye rais, lakini inaonesha ingekuwa yeye atabakia, basi bila shaka wangepamburana kweli kweli. Hebu tazama hivi sasa hivi yote haya yametokea hayo, na kila ukija utabiri nani atashinda, wanashindana, wanapishana kwa 2%, 2%. Hivi juzi ilikuwa 3%, sasa 2%. Inaonyesha dhahiri kwamba wenyewe wa Marekani bado wanahisi Biden au siasa za Biden ni bora zaidi. Huyu bwana ataleta fujo, sisi tunamjua. Sasa hivi anasema anataka amani, anataka makamatano, watu wawe pamoja, lakini namna alivyo Trump hajapata kubadilika huyu. Mwisho wake katika huu uchaguzi tutamuona anavyobadilika na namna na siasa zake tutamuona zinavyokuja kila akizidi kupingwa. Kwa hivyo kama kweli Democrat wanataka kushindana na Trump hivi sasa, watafute mgombea mwingine ili aweze kupambana naye huyu. Huyu Biden hawezi, kwa sababu kwanza mtu mzima, sio mtu mzima, sio lazima. Chancellor wa Ujerumani hapa amewacha ukansela wake hapa alipokuwa miaka 87. Kwa hivyo sio hiyo. Na kazi yake ilikuwa kubwa zaidi, kwa sababu yeye akaenda mpaka kwenye bunge kushindana. Kwa hivyo sio hiyo. Huyu ana shida nyingine, shida za kisiha. Kwa hivyo inabidi afahamu ule uwezo wake kwamba yeye hawezi kuendelea, na akiufahamu hii basi bila shaka patakuwa mapambano zaidi. Hivi sasa hivi njia safi kwa bwana Trump.
Mohamed Saleh, tuangazie sasa mgogoro wa Mashariki ya Kati, vita ambavyo vinaendelea huko Gaza kuelekea uchaguzi wa Marekani na hizi dalili ambazo zinaanza kuonekana kwamba Trump yuko njiani kuingia ikulu ya Marekani tena. Unauona wapi mustakabali wa vita hivi baina ya Israel na Gaza na eneo zima la Mashariki ya Kati kwa ujumla, mgogoro kati ya Israel na Hezbollah, upande wa maeneo yale ya kule Lubnan?
Kwanza, kabla ya kujibu swali lako, nilikuwa na mambo mawili matatu ya kusema.
Endelea.
La kwanza ni kuhusiana na alichosema Abdallah Salim Mzee kwamba Putin akiwachiwa hatosita tu Ukraine, lakini atazishambulia nchi nyingine. Mimi hilo sikubaliani nalo na wala sidhani kama ni hivyo, kwa sababu Putin hana uwezo wa kufanya hivyo, kwa sababu kama angelikuwa na huo uwezo angelikuwa tayari sasa hivi mwaka wa tatu anapigana na Ukraine na ameshindwa kushinda hivyo vita. Mimi nahisi ni uoga tu ambao umekuwa unatiwa watu ili waiunge mkono Ukraine katika ugomvi wake na Urusi. Na pili, tukiangalia ni kwamba tatizo ni kwamba Zelensky amekataa kutekeleza au kuyatekeleza makubaliano ya Minsk ambayo yalitaka nchi yao ile ya Ukraine iwe neutral. Sasa yeye kutaka kujaribu kuingia kwenye NATO ilikuwa ni uchokozi au uchochezi ambao amefanya dhidi ya Urusi. Na kwa hivyo haya yanayotokezea sio kwamba, sisemi kwamba Urusi haina utashi wa kutaka kuongeza nchi yake, lakini yanayotokea Ukraine zaidi tunaona ni kwamba yametokana na kwamba makubaliano ya Minsk yalikuwa hayajatekelezwa. Alafu jambo jingine nilokuwa nataka kusema ni kwamba kuja kwa Trump bila shaka yoyote kutazidi kwa upande wa Afrika, kutazidi kuongeza ubarakalwa wa viongozi wa Kiafrika, yaani kuwafanya wale viongozi wa nchi za Kiafrika kuzidi kuwa vibaraka zaidi kuliko walivyo hivi sasa. Kuhusu Mashariki ya Kati, mimi sidhani kama hali itakuja kwa Trump kutasaidia kufanya hali itengemane, kwa sababu yeye ana msimamo nafikiri mgumu zaidi kuliko wa Biden kuhusiana na Israel. Kwa hiyo tumeona kwa mfano yeye ni rais wa mwanzo wa Marekani ambaye ametambua Jerusalem kama mji mkuu wa Israel. Kwa hivyo na yeye ndo alikuja na hizi sera ambazo zilikuwa zinazikaribisha hizi nchi za Arabuni na Israel, na ilikuwa imebaki hatua moja tu ambayo Saudi Arabia labda ingepitia. Na wakati wote huu tutakumbuka kwamba suala la Palestina lilikuwa limesahauliwa kabisa na lilikuwa limeshawekwa upande, na baada ya yeye kuondoka bila shaka yoyote amekuja Biden, lakini tumemwona Netanyahu amekuwa na kiburi cha kumfanya kwamba alikuwa anaamini kwamba hata amefika kufikisha kuonyesha kwenye Umoja wa Mataifa ramani ya Mashariki ya Kati ambayo hamna tena Palestina. Kwa hivyo sidhani kuja kwa Biden kama kutapunguza moto uliokuwepo, isipokuwa labda kama atataka kuonyesha kwamba yeye tofauti na Biden, lakini sidhani kama itakuwa hivyo. Suala la wa nchi za Kiarabu na Palestina na hisi itazidi kuwa gumu.
Haya, asante sana Mohamed Saleh. Naam msikilizaji, basi hadi hapo ndipo tunafikia mwisho wa kipindi chetu cha Maoni mbele ya meza ya duara, ambapo leo tumezungumzia hali ya siasa za Marekani kuelekea uchaguzi wa Novemba, hasa kufuatia mkutano mkuu wa chama cha Republican baada ya Trump kushambuliwa. Mezani leo tumekuwa naye Mohamed Saleh, mchambuzi wa masuala ya siasa za kimataifa kutoka mjini Paris, Ufaransa. Jijini Dar es Salaam, jiji kubwa la kibiashara la Tanzania, alikuweko na Soro Kitunda, yeye ni mchambuzi wa masuala ya siasa na uchumi. Na mjini Berlin, mji mkuu wa hapa Ujerumani, tumebahatika kuwa naye Abdalla Mzee, mchambuzi wa siasa za kimataifa. Mwenyekiti hapa Bonn nimekuwa ni mimi Josephat Charo. Hadi mara nyingine, kwa heri.